Nilisimama mbele yenu naitwa Mhandisi Allen Kimambo, ni mmoja wa wawakilishi wa Umoja wa Watengenezaji wa Mifuko Mbadala. Tumekutana hapa nia na madhumuni ni kuweza kutoa taarifa ya umoja huu, na haswa kutokana na swala ambalo liko mbele yetu la kudhibiti au kupiga marufuku mifuko ya plastiki. Sasa tumeona tusikae kimya, tutoke ili tuweze kueleza waandishi wa habari na jamii kwa ujumla ni nini ambacho tumekiandaa kwa ajili yao, lakini pia kama kuna maswali mengi tuweze kuyajibu siku ya leo. Tumeandaa press release, itasomwa na Daniel mwenzetu hapo, lakini hapa tume wale washiriki au wadau au viwanda ambao vinatengeneza mifuko mbadala wapo katika eneo hili kwa ajili pia ya kujibu maswali mbalimbali. Kwa nafasi hii napenda nichukue nafasi kumkaribisha Daniel kwa ajili ya kuweza kutoa statement ya umoja wetu. Karibuni sana.
Nashukuru kwa kunipa nafasi hii kuweza kuwakilisha wenzangu wengi ambao wasingeweza wote kuwepo mahali hapa kwa ajili ya tukio hili. Kama ambavyo amesema Mr. Kimambo, kwa jina naitwa Daniel NGUMBUKE na ni mmoja ya wawakilishi wa vikundi na viwanda na makampuni mbalimbali ambayo yanahusika na kutengeneza mifuko mbadala lakini pia na mazingira. Naomba niwasomee press release yetu. Ndugu waandishi wa habari na wadau wengine wote mliofika hapo kumbini leo hii, ningependa kuanza kuwasalimia Ramadhan Karim. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Ndugu waandishi wa habari, Muungano wa wazalishaji wa mifuko mbadala upo kwa ajili ya kutetea maslahi ya sekta ya mifuko mbadala, kuzalisha mifuko, kufanikisha mafunzo ya utengenezaji wa mifuko mbadala, kushirikisha taarifa za namna ya kupata malighafi na teknolojia ya kutengeneza mifuko mbadala na kutetea uharibifu wa mazingira. Mifuko mbadala ni ile ambayo inaruhusu matumizi ya zaidi ya mara moja na mwisho wa maisha inaweza kurejelezwa na hata kuoza kwa udongo, mbolea. Na mingi inatengenezwa kutumia karatasi, kitambaa cha nguo, vikapu vitokanavyo na mikeka, pamba, kamba za katani na kitambaa laini. Kuhusu mifuko ya plastiki. Mifuko ya plastiki ambayo zaidi ya 80% imekuwa ikiagizwa kutoka nje ya nchi imepelekea madhara mengi makubwa na mifano kadhaa tunayo. Mifuko ya plastiki imekuwa chanzo cha kuziba kwa mitaro ya mifereji, mitaro ya maji machafu, jambo ambalo limekuwa likisababisha mafuriko sehemu nyingi katika nchi yetu. Lakini pia mifuko ya plastiki imepelekea uharibifu mkubwa wa miundombinu na kupelekea serikali kuingia gharama kubwa sana kuirekebisha. Na kwa msimu huu wa mvua, ninyi wenyewe mmekuwa mashuhuda katika maeneo mbalimbali ya Tanzania, lakini pia kwa hapa Dar es Salaam. Mifuko ya plastiki inapoliwa au kumezwa na wanyama hupelekea kifo. Na hii mifano mingi pia imekuwepo kwa upande wa ndege, wanyama baharini, kasa, lakini mbuzi, tembo na wanyama wengi mbalimbali hufa kutokana na kitendo cha wao kula au kumeza mifuko hii ya plastiki. Mifuko ya plastiki ipo mingi sana baharini kiasi kwamba kwa takwimu inasema kwamba imekuwa mingi na ifikapo mwaka 2050 inawezekana kuwa kuna mifuko mingi ya plastiki baharini kuliko samaki. Na hii imekuwa ikisababisha pia kuwa mazalia ya samaki na viumbe mbalimbali vinavyopatikana baharini. Kwa hiyo ni janga kwa taifa na kiuchumi kwa ujumla. Moja ya madhara mengine katika madhara ya mifuko ya plastiki ni kwamba mifuko ya plastiki haiozi kwa haraka. Inakaa zaidi ya miaka 500 na ikimeguka meguka inaachilia vipande vidogo vidogo vya plastiki ambapo mimi na wewe Tumeshavila kupitia samaki, nyama ya ng'ombe na viumbe wengine. Faida ya mifuko mbadala. Mifuko mbadala inaweza kutumika zaidi ya mara moja na mwisho kurejelezwa kutumika tena. Mifuko mbadala mingi inatengenezwa na malighafi za hapa hapa Tanzania kama vile katani, mikeka, karatasi na pamba. Hivyo itachochea ukuaji wa sekta ya kilimo na viwanda. Uzalishaji wa mifuko mbadala hauhitaji uanze na mashine au mtaji mkubwa. Unaweza kuanza kwa mikono na hatimaye kukua zaidi. Utengenezaji wa mifuko mbadala utahusisha watu wengi na makundi tofauti tofauti ikiwemo walemavu, vijana na wamama. Uzalishaji wa mifuko mbadala utaibua viwanda vingi vya manyumbani, kwani teknolojia rahisi sana kwa kuanzia. Mifuko mbadala mingi huishia kuoza na kuwa udongo baada ya maisha yake kuisha, hivyo ni rafiki kwa mazingira. Uzalishaji wa mifuko mbadala huvutia watu na taasisi zenye hela na mapenzi na mazingira, kutoa misaada ya mafunzo na ukuzaji wa biashara. Uthibitisho. Tangu mchakato wa kusitisha matumizi ya mifuko ya plastiki ulipoanza, wazalishaji wa mifuko mbadala walianza kuona fursa na kuanza kuzalisha mifuko hiyo. Wengi walisita kuwekeza zaidi kwa kuwa hawakuamini kama katazo hili linaweza kutokea hapa nchini Tanzania, na hivyo kuendelea na kuhudumia soko dogo la ndani na nje ya nchi kama vile nchi ya Rwanda. Baada ya katazo hili, wazalishaji wa mifuko mbadala wameongeza kasi ya uzalishaji na wengine wengi wameshaagiza mashine zipo njiani na nyingine zinatengenezwa. Mfano, kuna Tanpack Tissue Paper Limited, kuna Hanpal, Greenhead Paper Products Limited, Harsha Group, Open Sanit, Mifuko Enterprises, Africa Paper Bags Limited, Five Stars Printers Limited, Anuzu Gani Bags, Eco Green Bags Limited, Eco Friendly Bags Limited, Gene Investment, Wamita, na wengine wengi wapo njiani na wengine wakitafuta taarifa zaidi kuhusiana na uzalishaji wa mifuko mbadala. Kwa hiyo tunategemea kuwa na watu wengi zaidi na zaidi. Wako wadau waliojikita katika utoaji wa mafunzo na taarifa mbalimbali za utengenezaji wa mifuko mbadala pamoja na usambazaji wa mashine za kutengeneza hii mifuko kama vile Maisha Hai Initiative, Zaidi Recyclers, Taka ni Ajira, HDIECA na Nipe Fagio. Kiufupi, wazalishaji wa mifuko mbadala nchi nzima wamejipanga kukidhi mahitaji ya soko popote pale nchini na kwa muda mwafaka. Mifuko mbadala inayozingatia utunzaji wa mazingira ipo sasa ya aina nyingi na itakuwepo ya kutosha kuendana na mahitaji ya soko na ukuaji wa uchumi. Wazalishaji wa mifuko mbadala wameanza kutoa mafunzo kwa watu mbalimbali na tunawaomba Watanzania kuona fursa ya mifuko hiyo ikiwa ni sehemu ya kujitengenezea kipato. Pia tunapenda kuwahakikishia wananchi na wadau mbalimbali wanaotaka kuwekeza kwenye fursa hii kuwa malighafi inapatikana sehemu mbalimbali nchini. Kwa malighafi ya karatasi inapatikana Mufindi Papers Mills Limited na Tanpack Tissues Limited. Kwa ajili ya vitambaa laini inapatikana Harsho Group kule Moshi. Mikeka, katani na pamba inapatikana maeneo mbalimbali nchini. Pia vitambaa vya nguo vinapatikana katika maduka mengi mbalimbali sokoni Kariakoo na maeneo mengine nchini. Ombi. Ni ombi letu kwa serikali kuendelea kulea na kufungua milango kwa sekta hii ya mifuko mbadala kwa kutoa nafuu mbalimbali ili ishamiri kwa haraka. Ni ombi pia kuwa sekta binafsi kuendelea kuwekeza zaidi kwenye sekta hii ya uchumi wa kijani. Ushauri. Tunashauri SIDO waweke kipaumbele Cha mafunzo na viatamizi vya uzalishaji wa mifuko mbadala, na hii ni kwa kuwa SIDO ipo nchi nzima na ni mahiri kwa kutoa mafunzo, hivyo ushiriki wake utaleta matokeo chanya na makubwa kwa haraka zaidi. Tunaishauri VETA washiriki katika kutoa mafunzo na teknolojia ya kutengeneza mifuko mbadala. Tunazishauri halmashauri zielekeze misaada na mikopo kwa makundi au watu wanaoingia kwenye uchumi huu mpya, maana soko limefunguka sasa. Tunashauri Wizara ya Ajira na Vijana kutumia mifuko yake kuwekeza kwa vijana na makundi mbalimbali yaliyo tayari kuzalisha mifuko mbadala. Tunazishauri serikali za mitaa, halmashauri, manispaa na majiji kuelekeza nguvu zao kukuza uchumi wa wananchi wao kwa kuwekeza kwenye mifuko mbadala. Tunazishauri taasisi za kidini kuona hii ni fursa mpya kwa waumini na makundi mbalimbali wanaoyaongoza. Tunazishauri serikali za mikoa, halmashauri, manispaa na majiji kuelekeza nguvu zao kukuza uchumi wa wananchi wao kwa kuwekeza kwenye mifuko mbadala. Tunazishauri taasisi za kidini kuona hii ni fursa mpya kwa waumini na makundi mbalimbali wanaoyaongoza. Tunazishauri taasisi zote zinazojishughulisha na kuwekeza wananchi na zile ambazo ni marafiki wa uchumi wa kijani waelekeze mafungo yao kwenye uchumi huu mpya na mpana zaidi. Tunawashauri wale wote waliowekeza na wenye nia kuwekeza kwenye mifuko mbadala wawasiliane na sisi, tuwajulishe kwenye huu umoja, tuwajumuishe kwenye huu umoja kwa ajili ya kusaidiana. Kwa kufanya hivyo itasaidia kuondoa upungufu unaojitokeza, kuchochea uchumi na kuacha mazingira yetu salama. Mwisho, kutakuwa na changamoto mbalimbali hapo awali, lakini kwa kuwa serikali na sisi wadau tumejidhatiti kutoa elimu endelevu, makampuni makubwa yameingia kwenye uzalishaji mkubwa. Wananchi Tanzania nzima wanaendelea kuhamasika kuzalisha mifuko na kupata uhakika kuwa tutafanikiwa. Hivyo tunaomba wananchi kuunga mkono juhudi za kutokomeza mifuko ya plastiki ambayo madhara yake ni makubwa kiafya, kiuchumi na kimazingira. Na kila mmoja ajikite kutafuta namna ya kushiriki hii fursa kubwa na pana ya kutengeneza mifuko rafiki wa mazingira. Shukrani. Tunashukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira na watendaji wake wote. Pia tunashukuru Ofisi ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, baraza lake la mawaziri na mamlaka zote chini yake kwa kuzuia matumizi ya mifuko ya plastiki ambayo ina madhara mengi. Tunashukuru ofisi ya Bunge na wabunge wote chini ya Mheshimiwa Spika wa Bunge Mheshimiwa Job Ndugai kwa kuunga mkono na kupitisha hii hoja. Aidha, tunashukuru mahakama, jaji kiongozi, mwanasheria mkuu wa serikali na wanasheria wote waliohusika kutengeneza hii sheria. Mwisho, ni wadau wote na wananchi waliotetea na wanaendelea kuelewa madhara ya mifuko ya plastiki na adhma ya serikali kuamua kuisitisha na mwanzo mpya wa uchumi rafiki kwa vizazi vya sasa na hapo baadaye. Asanteni sana.